Refresh.
Yes, on to the next one. Tuko na wazee wa Stop Engine. Tunawaletea baa zinazoongoza
What you talking about?
kuwa na warembo wenye nini? Sugu. Stop Engine. Pagala. What you talking about? Bwana, tuko na wazee wa Stop Engine na ni wana ambao by the way wamejipata kwa maana kwamba wameweza kuiteka mitandao ya kijamii kutokana na content zao ambazo wanazitengeneza.
Mhm. Mm. Mm.
Zimekuwa ni content pendwa na zimekuwa ni content ambazo zina trend sana.
Mm. Sawa, na watu wengi bana, mitazamo ya watu wengi wameona kama ni watu fulani hivi wahuni, tatu nyingi, wala bata, hawana target ya maisha.
Yaani hawalali.
Yani kwa watu wanaona kwa staili hiyo, lakini kwa sababu sisi tuko nao hapa, tuko nao hapa,
Wadananda fulani. Yuko bai, yuko bai, wako bai, wako bai. Yaani muda wote ni kulewa.
lakini si wanatafuta mtonyo. Alikuwa akina mzee Liquid. Kwa nini hao yani jamani, ndo time yao. Anyways, tuko nao hapa, tuambie kuhusiana na hilo, kwa sababu watu wanaona sana pengine ni wahuni, hawana future, wapo wapo tu. Stop engine kadi tatu.
Baba wajakosea baba, sisi watu wa mipombe, yani dili sisi tunazipatia bar in the building.
Yeah.
Sasa wewe kaa nyumbani ulie na mapenzi, sio demu aliyekuacha huyo huyo, kaa naye alafu uone swala lake litakuwa kwa vipi in the building.
Ni kweli kwamba baa kuna michongo ambayo inapatikana eh?
Niga jamani, wafanyabiashara wote
Yani of course mwanangu umesikia? Baa yani si nikwambia matajiri wengi sana wako baa, watu wa michongo wako baa, umeona bwana eh.
watu wa kubol.
Kwa hiyo michongo mingi sana iko baa. Kwa sisi tunavyoona.
Hivi tukienda kwenye upande wa kunywa bia, kreti ngapi unaweza kumaliza wewe, na kila mtu anaweza kuwa na utofauti wake.
Yeah.
Kreti ngapi za Serengeti kikupatia hapa zinaisha
Mama mama mama, mi crate 1.5 namaliza. 1.5 namaliza. Yeah, yani hapo ndo si Serengeti. Yeah, Serengeti mimi ndo issue zangu.
hapo ndugu yangu?
Baba hapo moja, mi moja baba, siona afya yenyewe hapa, chui lemon moja, woo, let's get it.
Yeah.
Hawa jamaa bana walishawahi kutengeneza content tofauti tofauti na ambazo zikaenda, na moja kati ya content ambazo waliweza kutengeneza, kwa mfano wanataja labda kwa mfano club fulani inaongoza kuwa na tabia kadha wa kadha wa kadha, kwa mfano kuwa na mashangazi, kwa mfano kuwa labda pisi mbovu.
Yeah. For real. Pisi mbovu,
Mchaga hizi Mchaga utakuwa unazijua sana hizi kwa sababu unakuwa unaenda naenda, of course na wewe
shisha kali. Hizi nini ba? Of course tunafanya kazi huko kwenye hizo ba.
ni kweli unachokisema.
Sasa no, mimi sina uhakika kwa sababu siendagi na vipimo. Siwezi nikajua kwamba kwenye baa hii kuna watu ambao hivi na hivi na hivi.
What you talking about?
So speaking of hiyo kitu ambayo wao wanafanya kwa namna moja ama nyingine haiwaletei shida, kwa sababu ukisema baa fulani ina pisi mbovu au baa fulani inaongoza kuwa na pisi zenye ugonjwa fulani, ni kama vile unaharibu biashara ya ile baa. You understand, eh?
Yeah, kweli kabisa.
Maanake mwisho siku watu watawaamini nyie, watu wataogopa kwenda pale. Sio, umeelewa? Mtu akienda kupiga bia mbili zake tatu, anaweza kofia pia kuondoka na pisi pale akahisi washikaji bwana washasema kwamba bwana kwenye pisi za hapa zina 1 2 3, you understand, eh?
Wana magonjwa haya na haya.
Hiyo haiwaletei shida. Hawajawahi kukutana maybe na kitu hata
Nini?
rate of deformation.
Oya, ishapigwaga stop engine, hebu akuelezee kwanza swala lake. Huyu ndo mtu wa matatizo.
Yeah. Ilishanitokea hiyo.
Yeah.
Siwezi kuitaja hiyo klabu, ilishanitokea. Yeah, ilikuwa ni Kigamboni. Niliingia baada ya kuchukua mitungi nini, mara shangaa vidali hivyo. So what you talking about? Unajua ze stop engine. Ah bwana, inabidi utoke nje. Kwa nini? Ah, mbona tuharibia brand, unasema hapa kuna pisi mbovu. Nikamwambia sikiliza meneja, tukague. Tuangalie kama hamna pisi mbovu hapa. Ah, wewe nitakupeleka polisi. Nikamwambia basi yaishi. Chukua boda boda, kiatu.
Mjomba alimzingua kwa sababu akuwepo na vidali, si unajua mgongo wa kobra. Mi ndo mgaegae muda wote, mi mtu wa matatizo. Mjomba alimkuta mtu soft alikuwa yuko na demu wake siku hiyo, angenikuta mimi mzee kichwa mafuta ya taa. Mama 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 mama.
Sasa hivi tunaingiza pesa by the way. Niambie maisha yako vipi before, na nataka nijue idea kwamba mje na vitu kama hivi, kushare moment tofauti za club nini, watu wanavyokunywa, yani kuna watu ambao wakiwa na watu wa starehe kama nyinyi wanapenda kuwatazama nyinyi.
Yeah.
Idea ilikuwaje mpaka tukapata kuja nayo hii?
Mwanangu, idea haikuwepo, lakini sisi huwa ni tuna ball on a daily.
Watu wa kuboli. Yeah, kila siku.
Yaani sisi ndo Monday to Monday, hamna kupoa.
Yeah.
Afu sasa hivi si ni holiday season in the building. What you talking about?
Kuna kufanya diet.
Hakuna kufanya data. Mambo ya msosi, stop engine, battles in the building.
Hakuna kitu kama top engine.
Kizuri bwana, kupitia kile ambacho washikaji zetu wanakifanya kimezaa matunda, kwa sababu Kimewapa nafasi ya kuweza kupata michongo kwenye sehemu tofauti tofauti za starehe.
Okay, sawa. Na sisi tukatamani kujua wameingiza kiasi gani cha pesa. Unajua mwisho wa mwaka.
Hebu tuambie ni pesa kiasi gani wameweza kuingiza
What you talking about?
kwenye karia yao.
Kweli tunataka kujua pesa walizoingiza kwa sababu mwisho wa siku, mwisho wa mwaka kama unavyoona Billboard huko wanatoa yani wasanii waliofanya vizuri kwa mwaka, na sisi tunataka kujua mwaka huu wametengeneza kiasi gani cha pesa.
Pesa yeye ndio. Kiasi gani? Yes. Yes. Wanafanya vizuri sana.
Twende kuwasikiliza.
What you talking about? Mmeingiza kiasi gani cha pesa?
Kwa mwezi. Kwa mwezi uongo. Ila kwa wiki tunaweza tukaingiza labda
Weekly angai angai
ni kama milioni hivi labda.
milio probably, kwa sababu inafika, kwa sababu if we do like 2 to 3 ads, you get me, we outdoor milio, you get me?
Yeah.
Yeah.
Tunatumia akaunti moja ya TikTok eh? Bana yasiwe kama makundi ya muziki ama makundi ya filamu. Kuna time wanapata mafanikio ndio yanavunjika.
Sasa.
Jinsi tunavyoona nyinyi kama ndo mnatumia akaunti moja, michongo yote ni imekaa, kwa nini chemistry yenu imepoa hapo hapo? Mtu hawezi kumchukua huyu mmoja peke yake, kwa sababu naona nyinyi mkija wawili ndo noma zaidi. Bana, mnaepukana vipi na swala la kuja kuzinguana? Msiibiana wanawake huko, msiibiana nini hivyo?
Swala kuja kuzinguana, kwa sababu before this tulikuwa tuna miaka 7 ya ushikaji tu ambao ulikuwa ndo kama hivi. Wewe uko wapi? Amekuacha wewe demu? Njoo hapa kuna kubwa ndo kwanza limepigwa nini hapa shoti tatu, njoo. Hiyo baba, yani ilikuwa inatusaidia kama kuna mtu anapitia kwenye matatizo, ndo namna ambavyo umeona. Afu ni bora my niggas kuliko kitu kingine chochote. Umeona?
Yeah.
Yeah.
Yaani ni kwamba nyinyi hamna marafiki wengine zaidi ya nyinyi.
Yeah, wanakuja na kuondoka.
Wapo wanakuja na kuondoka.
Wanakuja na kuondoka. Kuja kuondoka, lakini yani yeah.
Sisi tuko hivi hivi unavyotuona. Miaka 7 sasa hivi.
7 years in the building.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo probably the same account we use, hiyo haitokuwa nini swala ambalo litaleta ugomvi, lakini Miraba mwenyewe naogopa, maana nishaona kwa namna ikija akizidi mtu,
Akizidi mtu.
Ugaegae, yeah.
tukapanda ulingoni, jomba anakujaga hivyo, sababu si mafuta ya taa huyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Kuna namna yote, unajua huyu watu wengi wanaweza kuwa wanaitwa wazee wa stop engine nini. Jina, kila mtu ana jina lake hapa. Brother jina gani?
Mimi naitwa Brown. Yeah.
Unyamwezi kabisa.
Yeah, Instagram Brown underscore savage underscore 21 mwisho.
Brother pa.
Yeah.
Kubwa pale.
Mangwesi underscore, afu Mangwesi unajua
Ni jina la mganga.
baba tumefikia huko baba.
Yeah.
Okay.
Oh, lakini ndio hivyo, Mangwesi in the building baby.
Okay.
Yeah.
Sawa. Imekaa poa sana. Kuna mastaa tukifuatia hata nje kibongo bongo pia wapo ambao wanasupport kuhusu tattoo. Wewe Mnyamwezi yani Wiz Khalifa namuona hapa.
Yeah.
Lil Baby, mwanetu Lil Baby anakuambia ana mpango kabisa na kuweka tattoo kwa sababu anaona kama uzeeni kwake, uzeeni kwake kama atakuwa hana heshima kihivyo. Wewe unawazaje mbele yako kwa tattoo nini na ilikuwaje ukachora matattoo mengi na kila tattoo ina maana kwako?
Yeah, yani hapa kila tattoo imebeba ujumbe wake na kila tattoo ina maana yake. Umeona bwana? Huo unasema na Lil Baby?
Lil Baby anakuambia uzeeni ya
Mimi naitwa Brown. Yeah, kwa hiyo mimi nimechora sijangaa kama nitazeka. Nitazeka sawa. Kuna kina Machete, simuona Machete? Ah, tattoo lakini siona anavyo ball ni mzee lakini yuko understand. Yeah. Sababu mimi na mpango wa kwenda gym. Sijui kama nitazeeka. So unajua mtu kishakula nondo ile.
Woza, yani inakuwa unyamwezi mpaka uzeeni baby.
Yeah.
yeah. Wewe una mpango na tattoo kabisa.
Yeah. Tattoo ma ex zangu nitaweka mgongoni hapa, maana yani wanajaza gazeti hapa nyuma in the building.
Max si watu tunaombea mabaya, wewe unawaikaje kwenye mgongo?
Au yani lazima yani niwe nawakumbuka, unajua naangalia jina moja, si unajua nawaegemea.
Ukiwa unalalia, unawalalia kwanza. Yeah.
Sasa wenyewe si wameakanyaga.
Okay. Tumezungumza mengi sana. Hebu mashabiki ambao wanatazama Refresh Time hapa tuambie wategemee nini. Tunaenda tunafunga mwaka holiday ile hapa mna kufanya diet, tunafungua mwaka mwingine 2025. Na inawezekana 2024 ndio mwaka mwenye mafanikio mengi sana kwetu.
Yeah. Moto
Tunawaambiaje?
ule ule.
Moto ule ule ni kama umepanda SGR, treni ya umeme.
Yeah.
Shout out to mama mitano tena, back to back.
Yeah.
Bow bow, let's get it.
Yeah. Ndio hivyo ndugu yangu, yani moto ule ule, si hatupoi. Yeah, yani wategemee mazuri kutoka kwetu sisi. Ni moto ule ule.
Alafu maswali ya chakula, stop engine, balozi wa njaa. Uchaguzi ukitoka tu waziri in the building. Yeah.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.